Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida kumezidi kukucha katika soka letu la Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo kumezidi kuwa na tetesi na maneno mengi yanayohusiana na usajili. Kama unavyojua timu za Ligi Kuu Tanzania Bara zimezidi kupamba moto katika usajili, na timu tunazoziangalia hasa ni timu zetu zile kubwa, yani tunaongelea si timu zingine zaidi ya Simba na Yanga. Na katika usajili timu hizi zimezidi kupigana vikumbo, na aliyeonekana mfalme na ambaye amesajili kwa kasi ya ajabu kuliko timu zote Tanzania, huyu si mwingine ni majiant wa soka Tanzania, yani mabingwa wasiopingika, mabingwa karibia mara 27 mfululizo bila kupepesa macho. Ni kwamba Yanga imeamua kujipanga kimataifa zaidi, na leo hii tunakuletea listi ya wachezaji ambao tayari wameshamwaga wino katika Yanga African Sports Club ya Dar es Salaam, ukiachana na wale ambao ni tetesi na ambao wanakaribia kutia saini katika Yanga. Naam, tunazidi kukuletea listi yetu. Wa kwanza ni mchezaji anaitwa Selemani Mustafa, yani akitokea nchini Burundi katika klabu ya Aigle Noir. Naam, mwingine ni Lamine Moro, huyu ametoka katika nchi ya Ghana, kwamba Yanga imeamua kuwa kimataifa zaidi. Kama unavyoona Selemani Mustafa ni kutoka Burundi, Lamine Moro kutoka Ghana, na mwingine Patrice Sibomana na Isa Bigirimana, wote hawa ni raia wa nchi ya Rwanda. Yani tunazidi kuongezea kwamba Yanga imeamua kukaa kimataifa zaidi, kwamba wote wawili Patrick Sibomana, Isa Bigirimana, wote wanatoka katika nchi. Tukizidi kuongelea wachezaji wengine ni Ali Sonso na beki kisiki kutoka Lipuli FC ya Iringa, huyu ni Mtanzania. Mwingine Abdulaziz Mohamed Makame, huyu kutoka Mafunzo FC ya Zambia, ya huko Zanzibar, naam, ni nchini kwetu hapa hapa Tanzania. Hivyo basi kwamba Yanga imeamua kuangalia jinsi gani inaweza kuwapanga wachezaji wake. Tukizidi kuongelea katika viwango vyao ni kwamba Selemani Mustafa kwa timu ya Noya FC ya huko Burundi, yeye anacheza kama nafasi ya mkoba, yani beki kisiki mkoba, yani akimalizia mabeki wote. Naam, pia Ali Sonso ni beki huyu. Naam, Patrick Sibomana huyu yeye ni kipa kutoka katika timu ya Bandari FC ya Kenya. Naam, Abdulaziz Makame naye huyu ni miongoni mwa viungo bora katika soka la Zanzibar huko. Hivyo Yanga hawajakosea katika usajili wao na wako makini katika kuhakikisha kwamba wachezaji wao wanakuwa ni wa kimataifa zaidi. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.